Ubishi uliokuwa unaendelea mtandaoni ni kuhusu ni nini ambacho kinatakiwa kisemwe sasa hivi, kama ni mtu msanii anayefanya ngoma kali au msanii anayetumia private jet kali. Na ubishi ulikuwa mrefu sana kwa machawa, kwa maana ya Baba Levo na Mwijaku, lakini kwa wasanii ambao wana defend, which is Mwijaku anamdefend Harmonize, Baba Levo anamdefend Diamond, wasanii wenyewe hawakusema chochote. Sasa naona huyu Harmonize yeye ameamua ajibu kwa kiutu uzima kidogo, kutokana na nini? Anaona maneno, sio kwamba aoni, anayaona, na kinachomuumiza ni kwamba anayafanya haya kujibrandi, kuleta thamani ya game, lakini mbona kama nyinyi mnaanza kumdhihaki tena? Mbona kama mnaanza kutia ugumu kwenye kile ambacho anakifanya? So ameona ajibu kwa namna fulani ya kitofauti, au niseme ajibu kiutu uzima. Actually, kwa naongea na mtu mmoja wa timu ya Harmonize juzi kati, nikamwambia wewe uko wapi? Akasema mimi niko Mwanza bado. Lakini Konde karudi da and then atarudi Mwanza kwa sababu bado tuna shows nyingi nyingi, you understand? Sasa kwenye hizo shows nyingi, wakati anarudi siku ya jana Harmonize kuendelea na show zake za huko Mwanza, alituonyesha private jet yake, na hii ni kujibu kiutu uzima kile alichokisema Baba Levo. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Na niko hapa na Silent Ocean pamoja na Jizo Sound. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Harmonize, si ndio? Sasa kama unakumbuka Baba Levo alisema kwamba watu wanaotumia ndege binafsi, yani private jet, kwa wasanii aheshimiwe Diamond kwa sababu yeye ndo ana private jet kubwa, wengine wote wanatumia Aviator. What a shame. Kwa nini uite Aviator? Hizi ni jitihada za watu, Baba Levo. You don't have to do that. You don't have. Sasa baada ya Baba Levo kusema hawa wasanii wengine wanatumia Aviator, huyu Harmonize akaona hizi dharau mimi sipendi. Mimi sipendi dharau, manyanyaso dharau, masimango dharau, manyanyaso siwezi, siwezi. So aliamua kutuonyesha kwenye safari yake ya jana ambayo alikuwa anarudi kuungana na ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kanda ya Ziwa huko Mwanza. Harmonize hakutaka ipite hivi hivi. Alituonyesha bana kwamba yeye anaweza kuonyesha namna ambavyo anajibrandi. Alionyesha kuwa yeye sio wa maneno tu, anaweza kukuonyesha kwa vitendo namna ambavyo amebarikiwa. Unajua hizi ni baraka hizi. Hizi ni baraka rafiki yangu. So alipost private. Me, I love this kwa sababu ya mambo nilikuwa nayaona kwa kina P Diddy, wakina DJ Khaled, wakina Taylor Swift, wakina Drake Drizzy. Though wao wanazimiliki wenyewe, lakini tofauti sio mbaya sana. Kuona msanii leo ana afford. Oh my God, I just love what I'm seeing right now. Private jet so mchezo bro. We are talking about Bongo Fleva. Msanii ku afford kuwa na private jet yake. So Harmonize alipost private jet yake and then kwenye caption akaandika Mwanza, see you tomorrow, CCM Kirumba. Baba Levo, ifike time waheshimu hawa wasanii. Okay, tunaelewa mnachangamsha game na nini, lakini hatupendi mnavyowadogosha hawa wasanii. Hizi ni jitihada ambazo mtu anazifanya kuleta heshima kwenye hii Bongo Flava yetu. Sasa mkianza kuwadogosha eti Aviator, kodi ya Aviator yako Baba Levo, usifanye hivyo kabisa. Ukimwona leo Nandy ana private jet, heshimu, promote, sema hivi ndivyo wasanii wanatakiwa kuwa. Hizi za kusema hizi ni Aviator, ile ya Diamond ndo private jet, that's not good. Naamini hata Diamond, okay, anaweza kawa anapenda, lakini sio kuwa underrate namna hiyo wasanii. Wasanii wanatumia nguvu kubwa sana kujibrand. Unaelewa? Sasa ikija tu mtu unaanza Kushusha heshima ya jitihada ambazo wanazifanya haifai, hasa kwa mtu mzima kama wewe kwenye game, kwa mtu mzima kama wewe ambaye unatazama kiti cha ubunge. Haipaswi kusema hivyo, my brother. Mimi naamini tunasikilizana sana na Baba Levo. Anyways, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. I'm out. Mimi ni Bintu Jerry.